Pierre Nkurunziza aliyekuwa rais wa Burundi alikuwa kiongozi aliyekuwa na kauli mbalimbali zinazogusia masuala ya uongozi, amani, maendeleo na utamaduni wa nchi yake. Hapa nimewaletea baadhi ya nukuu zake maarufu zilizotafsiriwa kwa Kiswahili. Amani ni msingi wa maendeleo na maendeleo ni msingi wa amani. Peter Nkurunziza aliwahi kusema, tunapaswa kufanya kazi kwa pamoja ili kujenga nchi yetu na kuhakikisha kwamba kila raia ana nafasi ya kufanikiwa. Umoja na mshikamano ni silaha zetu kuu katika kujenga Burundi yenye nguvu na yenye maendeleo. Peter Nkurunziza aliwahi kusema, elimu ni ufunguo wa maisha, ni lazima tuwekeze kwa vijana wetu kwa sababu wao ndio viongozi wa kesho. Maendeleo ya kweli yanatokana na ushirikiano kati ya serikali na wananchi wake. Peter Nkurunziza aliwahi kusema, kila Mburundi ana jukumu la kuchangia katika ujenzi wa taifa letu. Hakuna anayepaswa kuachwa nyuma. Utamaduni wetu ni utajiri wetu. Lazima tuheshimu na kudumisha tamaduni zetu ili kulinda utambulisho wetu. Tunapigania amani na usalama ili kuhakikisha kwamba kizazi kijacho kinakuwa na maisha bora zaidi. Hakuna kitu kinachoweza kufanikishwa bila nidhamu na kujituma. Lazima tuwe na nidhamu katika kazi zetu na maisha yetu ya kila siku. Peter Nkurunziza aliwahi kusema, Burundi ina nafasi kubwa ya kukua na kuendelea ikiwa tutazingatia misingi ya haki, amani na ushirikiano. Kwa kushirikiana na majirani zetu, tunaweza kuleta amani na utulivu katika kanda yetu. Matatizo tunayokabiliana nayo hayapaswi kutugawanya, bali yatupaswa kutuunganisha zaidi katika kutafuta suluhu. Serikali inapaswa kuwa mfano wa uadilifu na uwajibikaji kwa wananchi wake. Peter Nkurunziza aliwahi kusema, Burundi ina rasilimali nyingi ambazo zinaweza kutumika kwa faida ya wote, lakini ni lazima tuzisimamie kwa hekima. Tunahitaji kujenga jamii yenye misingi ya haki na usawa, ambapo kila mtu ana nafasi ya kuishi kwa heshima na utu. Hizi ni baadhi ya nukuu zinazoonyesha mawazo ya falsafa ya Peter Nkurunziza katika uongozi wake wa Burundi, zikiwa na msisitizo mkubwa juu ya amani, maendeleo, umoja na utamaduni. Basi ikiwa pamoja na Ambo Emmanuel, chaneli yetu ni Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha. Hizi ni nukuu za kubadilisha maisha. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, na kuomba usubscribe ili kupata nukuu zingine za watu maarufu duniani. Asante.